Limesitisha maandamano yaliyokuwa yameratibiwa na Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bawacha. Kwa mujibu wa Bawacha, maandamano hayo yalilenga kuimarisha amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 mwezi huu. Mwandishi wetu Upendo Michael amezungumza na mmoja wa wafuasi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa waliokuwa miongoni mwa waandamanaji.
Ipo makao makuu ya Ukawa almaarufu kama Ngome, na kama unavyoona akina mama wapo hapa, ambapo wakati muda na wakati kama huu walitakiwa wawe katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe, lakini sasa watueleze ni kwa nini wako hapa wakati huu.
Tuliambiwa leo tutakuwa hapa na Mama Lowassa, kwa hiyo utaratibu tupeni. Wachotuambia wao sisi bado hatujaelewa vizuri, ila kaeni pale nje mwasubiri wenzenu, wakishakuja ndio mtapata uhakika.
Labda hawakueleza ni sababu gani ambazo zinawafanya nyinyi muweze kupigwa muda na wakati kama ule ambao mlikuwa kwenye uwanja wa Tanganyika Packers.
Yeye akatuambia kwamba kibali chenu kimekataliwa cha kutembea, cha kufanya maandamano.
Hata hivyo, Azam News haikuishia hapo, bali ilifanya mazungumzo na mratibu wa maandamano hayo.
Lengo lilikuwa ni matembezi ya amani, kwa sababu tunajua kwenye kipindi cha uchaguzi campaign, na hivyo Mama Lowassa alikuwa aje aongee na kina mama. Tuliandika barua ya kuomba, kama mnavyojua maandamano, matembezi, whatever, kama ni matembezi, maandamano, mikutano, lazima apate kibali. Kwa hivyo tuliandika barua na tukaelekezwa kwamba kwa sababu ni kanda maalum ya Dar es Salaam lazima iandikwe kwa kamishna. Nikaandika, kwa bahati mbaya sana mpaka jana saa 7 tulikuwa tujapata majibu. Baadaye walinipigia simu saa 8:30 nikachukua barua. Nimepata barua saa 10 kasoro, nikakuta barua ile imeandikwa kwamba matembezi hayo hayaruhusiwi kwa sababu kuu tatu. Moja ni kwamba maaskari wengi wako kwenye mikutano ya kampeni, kwa hiyo hatutapata ulinzi wa maaskari. Lakini la pili ikawa ni kwamba barabara tutakayotumia, kwa sababu tuliomba kutumia barabara kutoka Mlimani City mpaka Tanganyika Packers, kwa maana ya kupita barabara ya Coca-Cola alafu nakuja hii Mwai Kibaki au Old Bagamoyo alafu tuingie Tanganyika Packers. Kwa hiyo akasema kutakuwa na msongamano, isingewezekana. Lakini sababu ya tatu waliosema, walisema kwa sababu za kiintelijensia walizozipata, kutakuwa na uvunjifu wa amani.